Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Buza, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama salimini na kunileta leo kwenye kata hii ya Buza. Kama tulivyokuwa tumetangaziana kwamba leo tarehe 25 saa 12 kamili tutaanza usafi. Na ndugu zangu, tunafahamu usafi unaanza asubuhi. Unaanza asubuhi masaa 3, saa 2 tumemaliza ili twende kwenye majukumu. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya mitaa, waheshimiwa madiwani, lakini pia na viongozi wote wa kijamii. Niwaombe sana, swala la usafi sio rahiali. Swala la usafi ni swala lazima. Swala la usafi ni lazima kwa sababu tunaposafisha tunajiepusha na magonjwa. Tunaposafisha tunapendezesha miji yetu. Hayupo mtu nyumbani kwake hafagii. Lakini ndugu zangu, wananchi wenzangu, hatuwezi kusubiri kila jambo lifanywe na serikali. Na leo na mimi kuna vitu nimejifunza hapa Buza. Nimefika mapema, nimeongea na baadhi ya wananchi, wamenieleza. Niwaombe sana wananchi wenzangu, sisi serikali tuna jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba taka zote zilizoko mitaani zinazolewa, zinapelekwa mahala husika. Lakini ndugu zangu, kama tunavyosema, tumeshirikiana nanyi wananchi kwenye mambo mengi, si ndivyo eh? Hata ile usafi ni waombe tushirikiane. Wapo wanasema kwamba ile ada ya uchafu ni kubwa, mimi siwezi kutoa, lakini ujue ndugu zangu, tunakwamishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini niwaambie ndugu zangu, upo uchafu aina mbalimbali. Hapa Buza nimesikia nimeelezwa kuna uchafu aina nyingi. Kuna uchafu wa kelele. Watu mmefungua baa bubu kwenye mitaa, mnapiga miziki mpaka saa 6 za usiku, usiku wa manane. Nikuombe afisa hapa na nikuelekeze, baa zote ambazo zilikuwa kama maduka, alafu ikifika saa 12 wanapanga viti mpaka barabarani kwenye service road. Katibu wa chama mtusaidie, kwa sababu jioni watu wanageuza zile service road tena ndio baa zao, lakini na kupiga miziki muda ambao hauruhusiwi. Mnatengeneza kero kwa watu waliotoka kutafuta pesa kufanya kazi, akifika nyumbani anakutana na kadhia ya kelele. Kama eneo hilo matumizi yake sio biashara, niwaombe sana, na kama basi umeamua kufanya biashara, fanya biashara kwa ustaarabu. Buza oye! Buza safi! Safi. Kwa hivyo ndugu zangu, niendelee kuwasisitiza jambo la usafi ni jambo la msingi. Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ameshatuonyesha dhamira yake, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ndio champion wetu wa mazingira ametuonyesha nini maana ya mazingira kwa vitendo. Niwaombe sana wananchi wenzangu, kila mtu anatamani kuipendezesha Buza, si ndio eh? Buza sifa yake sio uchafu. Buza sifa yake iwe usafi, ili tuwavutie watu mbalimbali waje wawekeze Buza. Lakini tukitambulika kwa uchafu na matabia mengine, hatutawavutia watu walioko nje. Niwaombe sana, Buza ni mtaa maarufu. Kwa umaarufu huu tuletee wawekezaji, tuletee pesa, lakini usituletee kadhia ya uchafu, lakini usituletee mambo yasiyofaa. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana.